Asilimia kubwa ya wataka ishara ndio wanaoleta giza kanisani.
Muuni unyama fulani
Guno si muggo gwe wewe, njagala omuggo gwange.
Mitandao ya kijamii ikimwonyesha huyu mchungaji akiwavua nguo wanawake tena kanisani, kuwaogesha na kisha kuwapaka mafuta, huku akidai kwamba kufanya hivyo ni kuwapa upako wa ndoa akina mama hawa. Tukio hili linadaiwa kufanyika siku ya mkesha wa mwaka mpya Disemba 31, 2021 kuamkia Januari 1, 2022 kanisani hapo ambapo mchungaji huyo ambaye jina lake
Hayo. Hivyo waumini hao wakaamua kwenda na mchungaji wao katika maeneo ya milimani kwa ajili ya kumpiga viboko shetani.
Asilimia kubwa ya wataka ishara ndio wanaoleta giza kanisani. Asilimia kubwa ya watu wanaopenda ishara, yaani wao wapo kanisani kwa sababu kuna ishara fulani itafanyika. Hao watu huleta giza sana kanisani, kwa sababu hawa watu wanakuwa hawana msimamo kujua kipi ni chema, kipi ni kibaya. Yaani madam kuna ishara, haijalishi zimetoka kwa mganga wa kienyeji, haijalishi zimetoka wapi, ye kikubwa tu anataka ishara. Kwa hiyo kanisa limekuwa ni kanisa ambalo halitambulikani, halijulikani. Wakristo ni wengi sana, lakini kumkuta mtu ambaye ni wa Kristo ni shughuli, kwa sababu mpaka ukisema ni wa Kristo ina maana kuna mambo kadha wa kadha unayafuata ya Kristo, unayaishi, sio unamkiri. Kumkiri ni hatua moja, na wewe kuyaishi yale ambayo Kristo alitaka uyaishi vile alivyoishi yeye, ndivyo ambavyo tunatakiwa kuishi. Sasa unakuta kukuta mtu ambaye ataishi vile Kristo anavyotaka, basi pale kuna watu asilimia kubwa huponya maisha yao, huogopa kabisa kwamba hey, hapa nisije nikapata shida, hey, hapa nitapata changamoto kali, hapa siwezi kabisa, hapa nini naogopa, hey, watoto wangu nitawaachaje? Nini? Wakati wenzetu akina Petro walikuwa na familia zao, walikuwa na wake zao na watoto, lakini akina Petro wao walisimamia kitu chao, walisimamia imani mpaka mauti. Sikia mtu wa Mungu, mtu yeyote anayependa ishara, huyo mtu anaweza kaondoka muda wowote, kwa sababu usipomjenga mtu kiimani aelewe Kristo ni nani, Mungu ni nani, na Mungu alitaka afanye nini, Mungu alitaka tuishije, tuishi kwa manufaa gani? Je, kazi ya wokovu ni kutufanya tuwe mzigo kwenye jamii? Je, kazi ya wokovu ni kutufanya tuwe holela holela? Kazi ya wokovu ni kutufanya tuishi ovyo ovyo? Kazi ya wokovu ni kuomba tu maombi ambayo utakuwa mzigo kwa watu? Kazi ya wokovu, yaani ukishamjenga mtu kwenye mambo kama hayo kwamba kazi ya wokovu ni kuleta tija, ni kuleta tija. Sasa ukishamjenga mtu, kwa sababu ukitaka kuleta tija, yule ambaye hapendi tija atachukia tu, haijalishi anajiita ni Wakristo, atachukia tu. Kwa hiyo ukimjenga mtu kwa mfumo kama huo kwamba wewe mtu lazima uishi kwa mfumo kama huu, huyo mtu akishapata manufaa mle ndani, huyo mtu hawezi kukiachia kirahisi. Yaani mtu ukimwambia biashara labda ya mitumba inalipa, wewe utakaye kuja kumwambia labda biashara ya mazao inalipa, hawezi kukuelewa. Kwa sababu gani? Kuna biashara inamlipa. Sasa huyo mtu kuiacha haraka haraka mpaka aone tena wewe umesimamaje na ameijaribu, hapo anaweza akaiacha. Lakini wataka ishara ndio wanaoleta giza kanisani. Akitokea huyu mtu wa ishara, wote wanakimbia wanahamia huko. Akitokea wa ishara, wote wanakimbia akitokea mwingine. Ndio maana yani hawa manabii na mitume na wanatafuta kila mbinu kwamba leo nitaleta kaishara gani. Ndio maana wanatuishara utu ambato utatuona hapo, yani mtu anaweka hivi, anawafanya hivi, nao watu eti wanafanya hivi ili kudanganya kwamba kana kwamba ni kweli, kumbe ni vya uongo. Mtu eti anaanguka mapepo, anaanguka alafu anaanza kujifunika yeye mwenyewe, anaanguka mapepo, anaanza kuvuta nguo isimfunuke.
Sasa unajiuliza kabisa, unasema jamani, yani hata kama nikutania huku sio kwa staili kama hii. Kwa hiyo yako maishara mengine, yani wataleta ishara mpaka za kuwakwenzua kwenzi, yani wataleta ishara mpaka za kuwatandika fimbo, wataleta ishara kwa sababu vipo vingi tu. Wanaenda makanisani eti wanaogeshwa, anaenda hivi anafagiwa hivi. Yani wapenda ishara ndio wanaoleta giza kanisani, na asilimia kubwa kizazi hiki tuna watu ambao wanapenda ishara, hawapendi Kristo, hawapendi, wanajiita ni Wakristo lakini sio Wakristo, kwa sababu ukijiita Mkristo ujue uwe Mkristo hata kwa tabia zako, mwenendo wako, vile alivyopita yeye unatakiwa uishi vile vile. Sasa kuna watu wanasema huwezi kuishi wewe, ni ngumu sana, unapenda sana mimambo ya kidunia hii, lakini usipopenda ndugu, inawezekana. Mbona mnavunjika moyo bila sababu? Kama mnasema haiwezekani, basi Kristo alikufa bure. Kristo hakufa basi kwa faida, alikufa bure. Lakini kama unaamini tunaweza kuishi kama Kristo vile alivyoishi kwa mchakato mpaka ukaweza kufikia ile hatua, basi wewe amini kwamba watu wengi hawatakupenda. Marko 8 mstari wa 11 anasema, wakatokea Mafarisayo wakaanza kuhojiana naye wakitafuta kwake ishara itokayo mbinguni, wakimjaribu. Akaugua rohoni mwake akasema, mbona kizazi hiki chatafuta ishara? Amini nawaambieni, hakitapewa ishara kizazi hiki. Akawaacha akapanda tena chomboni akaenda zake ng'ambo. Hawa watu wako bize wanatafuta tu, hey, Yesu, hey, tumekutafuta, si ulikuwa wapi? Yaani tumehangaika, wanakuja makutano huko, jasho linatoka nini? Ishara, jasho linatoka. Na sio linatoka jasho kwa sababu anatafuta ule wokovu kamili. Sio kwa sababu anataka kuishi kama Kristo anavyoishi. Yaani yeye jasho mpaka linamtoka, anapita huko, anakupanda chomboni huku nini? Mkate. Na hapa wakawa na muoji wanasema tu tunataka ishara toka mbinguni, tupe. Kwa unakuta ni watu wenye kutaka mambo ya ishara ishara, hawataki kanuni. Ili upate wokovu kamili uishije? Kwa sababu wewe kuhubiri si kwamba umekuwa kama Kristo, hapana. Tabia zako zijulikane kwenye jamii yako. Yaani mtu akushuhudie, wa kwanza kabisa kukushuhudia wewe ni jirani yako, kwamba wewe kweli una wokovu ama huna. Wa kwanza kabisa ni jirani yako, huyo ndo akujue, ndo watambue kwamba huyu mtu kaokoka. Hawatakufuata, hawatapenda, kwa sababu hata Yesu mpaka nduguze tu hawakumwamini. Lakini hao watu watafute sababu ya kukushtaki wasiipate, kwa sababu ya watu wanaopenda ishara. Basi unakuta makanisani imekuwa ni huyu anaenda kwa Diamond alafu anarudi baadaye anasema Kristo, anaenda kwa nani anarudi anasema Kristo, anaenda sijui kwa nini mimi siwafahamu, anarudi tena anakuja tena kanisani. Yaani hana kiburudisho kamili kwenye roho yake isipokuwa mpaka asikie mwanamuziki ameimba hivi ndo anasikia vema. Ilinishangaza sana hata waimbaji wakubwa kabisa ambao wanajiita ni waimbaji wa nyimbo za Injili kwenda kwenye Pasaka la Diamond, yani kwenda tu, alafu anasoma kifungu pale, wanaanza kucheka, Wakristo wanashangilia, unashangilia kwa sababu kuna kamkate ulikuwa kataka. Lakini kama uhitaji mkate ungesema tu hapana, sisi tumekuja kama waimbaji hapa, tungekusii hayo mambo nayo yafanya yaache. Sasa kwa sababu kuna kamkate utakinga baadaye, ndo nako kategemea na wewe ukasomeshea watoto, basi Kristo unamweka kapuni, unaenda kwenye tamasha hilo. Watu wa Mungu wataka ishara asilimia kubwa, wataka ishara ndio wanaoleta giza, kwa sababu hawatambulikani, huyu ni wa wapi na huyu ni wa wapi, hawaeleweki, huyu ni wa upande gani na huyu ni wa upande gani. Unatakiwa uwe upande mmoja. Katika Ufunuo anasema kwamba ni heri uwe moto au uwe baridi kuliko ukawa katikati. Ukiwa katikati anasema nitakutapika. Sasa kizazi hiki kinaishi katikati. Ukisema sijui kwa Diamond mbio wameenda, ukisema sijui kanisani mbio wameenda, ukisema sijui huku mbio. Yaani ni mwendo wa watu wa ishara. Ukienda jamani, hawa wapenda ishara ni watu ambao Hata ukitaka labda kiongozi wake amfundishe labda injili ama ahubiri injili kali yenye kukana, yenye kukataa yale matendo anayoyaishi, basi unakuta yani huyo mtu anachukia. We ungeambiwa kauli kama hii ungejisikiaje? Yani wewe wa kizazi hiki ambaye unaenda kwa Diamond unajiita mwimbaji mkubwa, lakini unaenda huko, we ungejisikiaje atokee mtu akwambie mambo kama haya? Kwa sababu mnakasirika bure bila sababu, wakati tunaponya roho zenu. Chagueni fungu moja, usijichanganye pande zote, usiwe huku na huku, chagua upande mmoja. Anasema katika Marko 7 mstari wa 27, akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani na yule pepo amekwisha kumtoka. Nini kilimfanya hapa? Si huyu mwanamke alienda kwa ile ishara tu, kuna kitu alikijua kwa Kristo kwamba huyu mtu lazima hata akinikemea mimi, lakini kuna kitu ninakihitaji. Ninahitaji wokovu, ninahitaji kupona. Sasa kama nahitaji kupona, huyu mtu hebu ngoja nivumilie, kauli yoyote atakayoniambia nivumilie. Sasa wewe leo hii ukikemea, unasema oh, hajui kwamba yuko nabii fulani. Hajui kwamba yuko Mwamposa, hajui kwamba sijui yuko nani, sijui akina Suguye, hajui kwamba sijui yupo nani, hajui kwamba naenda kule tena kule wameniambia kuna ishara fulani walifanyika, eti watu walianguka chini, watu walifanyaje? Yaani mnaishi kwa ishara. Ndio maana kujua neno, kuijua neno ama kujua maandiko haya imekuwa shida, imekuwa shida kwa sababu ya kupenda sana ishara. Ni mmoja huyu mwingine anaanza kutafakari nani, kutafsiri, mwimbaji naye wa nyimbo za Injili mkubwa anaanza kutafsiri kwamba yule mwanamke alipoenda kumpaka Yesu marashi, Yesu alipomuona aliona yule mwanamke anawaka waka, akasema we mbinguni moja kwa moja kwa sababu ya urembo. Sasa unakuta jamani, kweli urembo unamfanya mtu aingie mbinguni, hata kama hujui kulisoma neno, hujui, ila mnashangilia chochote, hujui. Soma hii Biblia kwa faida yako. Ukikaa yasome haya maandiko, yasome kwa sababu neno andiko huua, lakini neno huuisha. Ni kwamba ukisoma hili andiko baadaye, ukisoma kwa utulivu, alafu ukawa na uwezo wa kimungu ndani yako kwamba nikaa ngoja nikaombe Mungu kwamba Mungu, nilikuwa nasoma andiko hili, angalau nifike mahala nijisikie vizuri, Mungu nibadilike, tabia hii inanitesa sana, Mungu nisaidie. Ulikuwa na wazo gani kichwani mwako kuniweka mimi duniani? Ulikuwa unafikiri nini? Mungu nisaidie. Kwa unakuta ukiomba hivyo unajikuta ili andiko linageuka, linauisha maisha yako, linabadilika kabisa na unalifahamu kiuhalisia, sio la kudanganyisha kwamba huyu mtu aliingia mbinguni moja kwa moja kwa sababu ya urembo. Hapana, wapenda ishara ndio wanaoleta giza kanisani. Asante.